Haonekani.
Yeyote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hii hapa wenye furaha, kwa umoja wetu huu ambao kila mmoja anatamani, alikuwa anaona kama hii siku haifiki.
Amshaweka chini sana. Amsha juu kidogo, amsha juu. Ili upate picha, amsha juu. Sio unashuti mic tu hapo.
Nafikiri tangia tumeanza kutoa matangazo kwamba leo tuna close siku ya Jumanne tunakuja hapa Mbagala, nafikiri kila mtu alikuwa
Yaani mic tatizo hazionekani hizi. Yaani hapa inabidi uweke kamera juu.
haya. Jamani, asante. Nasema kwamba nafikiri siku ya leo kila mmoja alikuwa anaisubiria kwa hamu sana, kwa sababu ni siku muhimu, ni siku ambayo tunakwenda kujenga historia katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuanza uzinduzi wetu wa hamasa kwa Benjamin Mkapa.
Shusha mic. Madam Christina.
Tunajua kila kitu kinafanyika kwa ustadi mkubwa sana, na raha ya michuano hii ni kuona kwamba Watanzania tunakuwa pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi tuko katika, na ndio maana na sisi tumetoka Tabora kuja kuungana hapa.
Christina shusha. Mimi anapeleka sponji lake tena. Wewe mavara tena ha?
Pia wanatoka huko wanakuja hapa kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya taifa. Tunajua nini ambayo, lakini sisi Watanzania jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 2 tunajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa TFF ameshaeleza hapa kwamba viingilio ni shilingi 2000 kwa mzunguko. Ni kiingilio ambacho ni gharama ambayo kila mmoja anaweza. Lakini pia tunapokwenda uwanjani lazima tukumbuke kuvaa jezi zetu, kama ambavyo mimi nimevaa jezi ya Taifa Stars hapa, naamini nimependeza sana, na kila mmoja pia akivaa jezi yake, tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anapendeza. Sasa kwa wingi ambao tuko hapa Dar es Salaam, tuko wengi na nchi nzima kuna watu wengi.
Mimi nipo kwenye hamasa ya timu ya taifa.
Kwa hiyo kila mmoja akiamka asubuhi akimwamsha jirani yake akimwambia jamani, kuanzia yaani tunaanza leo kukumbushana kwamba tarehe 2 kuna jambo la kitaifa, jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuna kila sababu kila mmoja kwenda kuhamasishana, kila mmoja wewe kama una wake watatu wote wanunulie jezi za timu ya taifa wavae wapendeze. Wewe kama una wapenzi watatu kadhalika, na vingine na vingine na vingine. Tuhakikishe kabisa kwamba ule uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa sana. Just imagine ukijaa ule uwanja pale, alafu timu yetu ya taifa ikaingia pale uwanjani, ninaamini vijana wetu watacheza kwa morali kubwa, kwa hamasa kubwa, kwa sababu watakuwa wanajua kabisa kwamba kuna deni kubwa ambalo tunapaswa kulifanya katika ardhi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni fahari michuano hii sisi tumekwenda kuanza hiyo tarehe 2 na inakwenda kufunguliwa hapa. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu zangu wa Tanzania, kwa pamoja kuanzia leo hii tuanze kujiandaa kisaikolojia ili siku ya tarehe 2 twende tukawaunge mkono vijana wetu.